Kamati ya maadili TFF kwamba kuna mambo ambayo wamekiuka kimaadili. Hebu tuzungumzie hizi sakata za wasemaji kuitwa, kwa nini limejikita kunako maafisa habari wa klabu za Simba na Yanga tu, kufuatia hiki ambacho tumekisikia hii leo, afisa habari wa klabu ya Young Africans na Simba Ahmed Ally na Ali Kamwe kuitwa katika kamati ya maadili?
Kwanza wanasahau majukumu yao ya msingi. Wanasahau majukumu yao ya msingi kwa sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa udili navyo wewe kama afisa habari na kuna vitu ambavyo hupaswi kudili navyo. Tushaanza kuzungumza hapo nyuma kidogo kwamba kuna baadhi ya maafisa habari wengi wamekuwa wanasemea taasisi zingine ambazo haziwahusu. Kwa maana unapozungumzia taasisi ya kamati ya waamuzi, tayari hiyo ni bodi nyingine, si ndio? Ni kamati nyingine ambao kuna mwenyekiti wao ambaye anatakiwa na yeye pia akae na bodi yake azungumzie waamuzi ambao wanaharibu mechi kama jinsi ambavyo wanavyodai wao. Kuhusu kuharibu mechi kwa marefari, of course hiyo ni makosa ya kibinadamu ambayo yanatokea, na tunaona hata Ulaya pia, japo kuna VAR ambayo ipo bado anakosea, kwa sababu VAR ipo kwa sababu ya kutenda haki, lakini anayetafsiri VAR ni mwamuzi ambaye ni binadamu pia, sawa. Kuna matokeo mengine za kusababisha pana ni penalti, lakini akapeta kwamba sio penalti. Kwa hiyo kwa mfumo wa Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe kuitwa, hawa ni baadhi ya wasemaji wachache nchi hii ambao wanasahau majukumu yao. Sijawahi kusikia afisa habari wa JKT Tanzania Masaburi akiitwa kamati ya maadili. Sijawahi kusikia afisa habari wa Kengoli akiitwa katika kamati ya maadili, japo ni timu ngeni, lakini sijawahi kusikia pia afisa habari wa Tabora United akiitwa katika kamati ya maadili. Kwa sababu gani? Hawa ni baadhi ya wasemaji ambao wanafuata protocol za mikataba ya taasisi zao. Taasisi na kuajili uzungumzie brand ya taasisi yako, si ndio? Ally Kamwe anapaswa kuzungumzia taasisi yake ya Young Africa pamoja na GSM, si ndio? Bana GSM tumefanya hivi, tumefanya vile. Ahmed Ally pia anapaswa kuzungumzia taasisi yake ya Simba Sports Club pamoja na Mo Foundation. Tumefanya hivi, tumefanya hivi, msimu unaofuata tutafanya hivi, msimu huu tunamaliza hivi, si ndio? Lakini issue ya kuzungumzia waamuzi of course sio kazi yao. Kwa hichi ndicho kinachowaumiza sana, watazidi kuitwa sana kwa sababu hawa wawili ndio wanaonekana kama wanaonewa sana. Sawa, wakati wao ndio wanaonea watu, lakini wanaonekana wao ndio wanaonewa sana. Sasa vipi kama hizi vilabu vingine wenyewe vikiamua kulalamika, tutafika wapi? Mpira wetu hauendi hivyo. Tunazungumzia Simba na Yanga, hizi ndio timu kubwa Tanzania. Lakini kwa nini hizi Simba na Yanga timu kubwa ndio zinaongozwa kwa afisa habari wako kukiuka maadili? Kwa nini? Tayari unakuja kuona kama ile ile kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye mpira wetu haviendi sawa. Tungetegemea kuona wasemaji wa JKT Tanzania, Dodoma Jiji, si ndio, Kagera Sugar wakikiuka maadili, lakini kwa nini hawa Ally Kamwe na Shabani, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally? Kwa sababu wanasahau majukumu ya msingi ya mikataba ya taasisi zao. Kwa hiyo mimi naona waache kuzungumzia taasisi za watu, waache kulalamika sana. Wamejisahau kama wenye timu kubwa Tanzania hii, waache kulalamika, wafuate kinachowafaa, kwamba wazungumzie taasisi zao, lakini pia wazungumzie misimu yao, msimu unamaliza vipi, wamejipanga vipi, msimu unaofuata utaanza vipi, usajili wao upo vipi. Enough. Lakini kuzungumzia maamuzi sijui is not issue, hazijengi hizo.
Namna ligi ambavyo inaendelea na inavyoenda na namna msimamo ulivyo, pengine tunaweza kusema kwamba ugumu wa ligi sise, pengine unaweza kuwa unachangia kwa hawa maafisa habari wa klabu za Simba na Yanga kujisahau katika kuzungumza, hususan katika yale matukio ambayo yanaendelea kutokea kunako michezo yao.
Hawa wanajitahidi kutoana njiani wao kwa wao, lakini ugumu wa ligi sioni kama inawezekana sababu kubwa hivyo, kusema kwamba wana uwezo wa kwenda kucharulana kwamba mpaka wanafikia sasa wanakiuka maadili. Hapana, si ndio? Mimi naona ni kitu kimoja tu kwamba kukosa weledi. Unajua siku zote katika kazi kuna weledi. Alafu bahati mbaya sana hawa watu ni waandishi wa habari. Sawa? Ni waandishi wa habari. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Wanatoka kwenye protocol za uandishi wanafuata kwenye mambo mengine ambayo si ya msingi. Sawa, sisi waandishi wa habari tunajijua. Kazi yetu ya msingi sisi ni kuzungumzia taarifa fulani fulani fulani, si ndio? Kazi kwa sababu wao tayari washaingia kwenye taasisi zingine. Wanapaswa kazi hizo watuachie sisi waandishi na wachambuzi. Sawa, kwamba Kayoko kafanya hivi, labda Joseluki akafanya hivi, si ndio? Alisasi kafanya hivi, Alimnipe kafanya hivi. Lakini masuala ya kuzungumzia waamuzi hayahusiani kabisa na mbio za ubingwa. Hawa watakiwa stand kwenye safari yao ya kupigania ubingwa. Hicho ndio kitu kibora sana katika kazi yao. Lakini ukiniambia kwamba ubora wa ligi ndio unasababisha mpaka watu kukiuka maadili, kwangu mimi bado sio sawa, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu naamini Kauli ya mtu katika kinywa haimaanishi muda gani, hana muda sahihi wa kuitoa. Anza kutoa muda wote ule. Hata kama Yanga Afrika ingekuwa mbele kwa pointi 7 dhidi ya Simba, bado ingekuwa mwenye laki aachi tu. Yaani mwenye ka utamaduni ni kama ka utamaduni tu. Kwa hiyo haihusiani na ugumu wa ligi kwamba pakana anasema hivi, hapana. Sidhani kama inaweza kuwa ni kitu kizuri kwangu.
Unahisi labda pengine Ali Shaabani Kamwe au Ahmed Ally wangekuwa ni wasemaji wa vilabu kama Tabora United, kama KMC, tungekuwa tukisikiza matukio yanayowahusu kuhusiana na mambo ya maadili wakiitwa na TFF?
Tena ingekuwa sana. Kwa sababu gani? Hawa nimezungumza hapa, hawa Simba na Yanga kupitia masozi zao wanaongoza kuzidhulumu hivi vilabu vingine kwa kila sekta. Sawa, nikisema hivyo nadhani nanieleweka. Kwa hiyo kama Ali Kamwe au Ahmed Ally wangekuwa katika hivi vilabu vidogo, wangekuwa wanaongoza sana kwa wao kulalamika kwamba tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Sawa, tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Kwa sababu wapo kwenye mid table team, lakini kwa kuwa wapo kwenye timu kubwa wanalalamika kwa sababu hawalalamiki kwamba sisi tunafanya kwamba, kwa mfano huwezi kumkuta Ahmed Ally analalamika kwamba mimi nimenyimwa pointi 3 au nimenyimwa penalty, si ndio? Wao kuna namna wananufaika na haya matokeo. Kwa hiyo hawezi kulalamika. Wewe ushasikia wapi mtu ananufaika na matokeo afa kaenda kulalamika? Anayepaswa kulalamika ni yule ambaye kanyongwa. Kwa hawa ingekuwa hivi vilabu vidogo vidogo ndo tungewaona wanaendelea kulalamika sana kwa sababu tayari wangekuwa wanaonewa. Lakini kwa hapa walipofika sidhani kama wana haki ya kulalamika kwa sababu wao ndo wanaonea watu kupitia taasisi zao. Sasa kwa nini wanalalamika wao? Sawa. Kwa hiyo kuna muda wao waeledi tu, wakumbuke kwamba wao ni waandishi wa habari. Sawa, walikuwepo huko kitambo, kwa wameshatoka hapo kwenye taasisi. Kwa hiyo walinde brand ya taasisi ya journalism, sio kuanza kuzungumza kwamba haipo hivi, marefa hapo hivi. Sio kazi yako. Yaani kazi yako ni kuangalia timu yako inacheza vipi, kwa nini mmepoteza, mmejiandaje game inayofuata, msimu unaofuata mnaanzaje. Basi inatosha sana. Basi za kuzungumzia watu hazina maana yoyote katika mpira wa miguu. Kwa hiyo wapunguze kulalamika kwa sababu wao ndio wanaonea watu kupitia taasisi zao na masozi zao za pesa kuliko wao wengine. Wao wengine akisema walalamike ndio itafika wapi? TFF sasa atajaza sanduku la maoni pale. Kwa hiyo wafuate kazi zao za msingi, itawasaidia sana.
Tumalizie kuhusiana na hilo la wasemaji Sise. Awali siku za nyuma zilizopita kidogo tulisikia taarifa ya Ali Kamwe kuitwa. Safari hiyo wameitwa wote wawili. Pengine unaweza kusema ni kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo joto linazidi kupanda siku hadi siku.
Kuhusu kuitwa kwao leo hakumaanishi kwamba maneno yao wameyasema jana au wameyasema leo asubuhi, si ndio? Ni ya muda mrefu. Ni ya muda mrefu kabla hata mechi ya Coastal, kabla mechi ya Pamba, sawa? Kabla hata mechi sijui ya nani JKT. Yaani maneno yao wameyasema muda mrefu sana, si ndio? Kwa hiyo kuna muda wa kuitwa kamati ya maadili, kuna muda wa kuitwa. Kwa hiyo huwezi kusema leo afu ukaitwa leo, sawa? Utasema leo, baadaye wanakaa kama kamati na bodi wanachunguza ile maneno yalikuwaje, mwisho wa siku unakuja unaitwa bwana fulani, unahitajika kamati ya maadili. Lakini sio kama kusema unasema leo na kamati unaitwa leo. Hapana, haihusiani na joto la Kariakoo Derby. Hii inahusiana na mambo mengine kabisa huko nyuma ambayo wameshawahi kuzungumza mara kwa mara, walaumu marefa. Kuna msemaji hapo mwingine alikuwa anasema kwamba sisi timu nyingine inapendelewa, wanapewa sana penalti nyingi kuliko sisi, na sisi tunanyima penalti nyingi kuliko wanaopewa. Kwa hiyo namna kama hiyo unaweza kuona ni ya muda mrefu sana ya maneno. Kwa hiyo hayahusiani kabisa na dabi ya Kariakoo.